Vipi mama mtu? Mbona nisikie kama kuna mtu hapa anakupandisha sauti, wewe sijui matatizo afu mikelele mingi nini tena?
Hamna mtu.
Oe. Nielekeze ukweli mama mtu, ulikuwa na nani?
Nilikuwa mwenyewe.
Una uhakika?
Ndio.
Oya mama mtu, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kukufokea wewe zaidi ya kwangu mimi. Nani akupandisha sauti wewe? Nani amekupandisha sauti? Sema kweli.
Nilikuwa mwenyewe, labda tu umesikia vibaya.
Sawa kama mama. Sio naelewa vizuri. Nisikilize. Nimekutumia meseji haujibu, na kupigia simu upatikani. Shida nini mama? Ha? Au simu limezima chaji? Au tambo limeisha meseji nikupe misalio hapa? Mamtu upatikani, meseji haujibu, ndo maana mama kutoka zangu na ngwalamba ngwalamba zangu mpaka hapa. Kashinde. Kashinde, mimi nakupenda. Mimi nakupenda, ndo maana huko mtaani kote watu wananiona mimi kinyesi kwa sababu yako Kashinde. Sio naelewa vizuri? Kashinde, mimi nakuelewa, yani mimi nakuelewa. Mimi nakupenda Kashinde. Yaani mimi hakuna mwanamke yoyote yule hapa duniani anaweza kuzidiwa kwa uzuri. Haki ya Mungu hivi tena. Yaani hata mamangu mzazi afufuke leo hapa, waseme mama Kashinde na mamangu mzazi mchagua nani, mimi nakuchagua wewe Kashinde. Wewe ni udongo wa maka Kashinde. Nisikilize kwa vizuri Kashinde. Mimi nimetokea kukupenda, mimi nakupenda Kashinde. Sio naelewa vizuri? Mimi nakupenda.
Si nimekwambia nakufikiria.
Kashinde. Haya mambo ya kufikiria ndio mambo Yesu mpaka leo asirudi. Na akirudi hapa nataka nikute mimi sijaoa. Kashinde, Yesu akirudi hapa nataka nione wivu na mke mzuri dunia nzima haja kutokea. Yaani Yesu mwenyewe akija hapa apige saluti, apige saluti kwa baba yangu muuni. Umeoa mke mzuri Kashinde, ni mzuri. Kashinde, haki ya Mungu wala Kashinde, mimi nipo tayari kukusomesha, yaani sekondari, chuo kikuu, hata madigrii huko mimi niko tayari kukupambania. Mimi hata nyumba na kujengea Kashinde. Mimi niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Mimi nakupenda mamangu, nielewe, nielewe, mimi nakupenda Kashinde. Mimi nakupenda. Haki ya Mungu hivi.
Wewe endelea kunisubiri, ipo siku tu nitakukubalia.
Fresh. Fresh Kashinde. Ile leo kwamba mimi nakupenda.
Mjusi niache. Dada, mbona unataka kuniua na pressure?
Hasa pressure na umri wako mbona ni vitu viwili tofauti? Kuna shida gani mdogo wangu?
Mna shida gani? Alafu si mara kibao nakwambia usinifuatilie wewe. Ningekuwa nataka ujue shida zangu si ningekwambia?
Alafu Kashinde, unajua mimi ni dada yako. Kwa hiyo kila kinachokukuta inapaswa mimi nifahamu hilo.
Ungekuwa unapaswa kuyajua basi ningekwambia. Ukiona hivyo hayakuhusu. Pia sitaki unifuatilie. Mara kibao nakwambia usinifuatilie, lakini unanifuatilia. Kwa nini? Kashinde, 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 sitaki.
Sasa kumbuka kuna usema unaongea hivi. Kila mchuma janga hula na nduguze. Hivi haujui kama ukishapata tatizo tunahangaika mimi na mama, hulioni hilo? Hivi una shida gani mdogo wangu? Una shida gani? Si useme nini kinakusumbua?
Dada, naomba usinifuatilie. Sitaki, naomba uondoke.
Haina shida ila haya.
Hivi unajua kuwa ujinga ndio uliomponza kondoo kufa kizembe?
Iko hivyo. Vipi da sister, kuna mtu anajambia ududu nini?
Ndiyo, kuna binti anachezea sharubu za babu. Naona kabisa adhabu yake ni mbaya mno. Nitamsambaratisha kama mchanga, hatapotea na watu hawatomwongelea tena.
Ni nani anagusa familia yangu? Oya, mimi nitakanda kila mtu hapa mtaani hapa.
Mimi sipendi mazoea hivyo. Nani yoda sister?
Kuna binti fulani hivi, yaani amekosa kutoka na wanaume wote wa mtaani mpaka kuja kutoka na mwanaume wangu mimi. Yaani imeniumiza sana.
Hiyo kazi niachie mimi. Nitaifanya mwenyewe. Mimi mwenyewe nitaifanya da sister, utakuja kufurahi. Nielekeze sasa, niweke wazi huyo mtu ni nani?
Wanamuita Kashinde. Kitu kama hicho.
Yaani kama sijakusikia vizuri ni nani?
Anaitwa Kashinde.
Lakini hivi ni neno gani zuri ambalo ninaweza nikakwambia ni kweli nakupenda?
Wewe Kashinde. Kashinde. Kashinde.
Dada vipi kwani?
Mbona unanichekesha mwenyewe mdogo wangu? Unampia gani?
Hivi wewe dada una shida gani lakini? Mbona unapenda kunitoa kwenye mudi wewe? Usinione nimekaa nina furaha, lazima utakuja tu utanitibua. Mara ngapi nakwambia usinifuatilie lakini unakuwa unielewi. Kwa nini? Sipendi. Sipendi. Mbona unapenda kumkwaza mtu? Yaani upendi kuniona nina furaha kabisa, umenikuta hapa mwenyewe nina furaha na tabasamu na cheka cheka. Tayari upendi, si ndio? Unakuwa mtu gani lakini wewe? Usimuone mtu ana furaha, yani eti Kashinde, Kashinde kitu gani kwani? Kwa mimi nikucheka wewe unakuhusu nini? Inakuuma eh? Unapenda kuniona nimekasirika, si ndio? Wewe jiangalie, nitakuja nikufanye kitu kibaya, sipendi.
Hivi mdogo wangu kapata na kitu gani? Na kwa nini yeye ni mapenzi asiwafuate watu wazima wanaoja kumfuata mtoto mdogo? Ee Mungu, naomba tusimamie kwenye familia yetu. Haya mambo yasijiendeleze.
Oa, ukinyanyua miguu yako tu nakumwaga chini. Oa, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Oa beach boy, unajichukuliaje yani? Unaenda nyumbani kwa mke wa mtu, unaenda nyumbani kwa manzi ya mtu, unapiga naye story, unamfokea, unakuja juu. Kwani wewe yani wewe nani unajichukulia wewe nani yani?
Lakini mjusi, haya maisha tutaishi mpaka lini haya? Mimi mwanamke wako mimi simtaki, nishakwambia zaidi ya mara 10 simtaki.
Oya we. Oya we. Hapa chuma nondo stili waya, nimeongea mtu mbaya. Tula! Oya. Mama mtu, mama mtu. Hapa tutaongea vizuri sasa. Kinega, oya, yani oya. Unamfokea mama mtu. Oya mama mtu unamfokea. Oya mama mama. Oya. Unamchukulia hivi unanijua vizuri? Oya mimi naitwa Mjusi Kapili. Mimi sinaga roho, mimi sinaga amani na mtu, nitakupoteza dakika hizi, dakika hizi. Utakuwa uonekane duniani. Wewe usichukulie kama hivyo. Ulikuwa unamwambia nini mama mtu?
Na tushazungumza mambo yaishe tu mjusi.
Ah, yaisha au sio? Yaisha, unaenda nyumbani kwa mama mtu unaenda kumsema. Oya oya oya. Kaza babu. Kaza babu. Kaza ujue.
Sawa.
Oya wewe mtoto wa kiume una mindevu ujue.
Wewe sio tomboy wewe, kaza wewe. Ah, nielekeze sasa, mtu ana matatizo gani sasa? Nielekeze mimi.
Hakuna shida yoyote.
Hakuna shida yote ya vipi babu wewe? Wewe. Sikiliza nikwambie kitu ujue. Yule mtoto kaeni naye mbali. Yaani kama unataka wewe na mimi amani, kaa mbali na yule mtoto. Umeshanielewa?
Sawa.
Sasa basi. Nakupiga bomba hii.
Ah, baba usifanye hivyo.
Nakupiga bomba hii ili wengine wote wajue kwamba yule mtoto hawatu hawamwendei hivyo.
Usifanye hivyo ndugu yangu. Usifanye hivyo kaka.
Yaani usinipangie mimi, usinifanyie hivyo. Nakupiga bomba moja na kuweka alama, wengine wote wajue kwamba yule demo wa mjusi kafiri watu hawamwingilii hivyo.
Tafadhali usinifanyie hivyo.
Unaweza kufanya oya wewe.
Familia kaka.
Oya wewe, usinichukulie mimi kama hivyo, mimi si mrembo, mimi sichekeshi mwanangu. Si wengine tunacheka kwa 1000 tunanuna kwa 15,000, umeshanielewa? Oya, mimi si ngoma nagwa mwanangu, mimi sichekeshi. Mimi sio baga. Hii namba nyingine inaitwa mjusi kafiri.
Nimekuelewa kaka.
Tanzania nzima wananijua. Nimeshakaa jela miaka 160, afu mwenyewe na miaka 49. Nitakupoteza. Sasa nakutia alama, afu kaambie wenzio kwamba acho nifanye mjusi kafiri sio kitu kizuri.
Hivi Kashinde, unanitafuta nini lakini?
Rashidi, nimekutafuta sana leo. Nataka kuongea na wewe.
Kashinde, hivi unanitafuta nini lakini? Nimeshakwambia mara kadhaa kuwa siwezi kuwa na wewe. Umri uliokuwa nao unatakiwa uwe shule, sio kuwa na mimi Rashid. Unapoitwa Sizonje, maana wake wewe sio wa nje, wewe ni wa ndani. Hebu jaribu kunielewa basi hata kidogo. Ah.
Hapana, siwezi kuwa mbali na wewe. Nakupenda na siwezi kuishi bila wewe. Nipo radhi kufanya kitu chochote kile kwa sababu yako. Nipo radhi hata kuacha shule kwa sababu yako. Siwezi kuishi bila wewe.
Unakisikia unachokiongea? Unamaanisha unachokiongea kabisa? Hivi unanitakia nini wewe? Umeona kunipa kesi na mjusi kafiri haitoshi sasa. Unataka kunipa kesi na serikali. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Angalau maisha ninayoishi sasa hivi. Tazama. Nimekaa vichakani kama ndege. Yote kwa sababu yako. Naongea tena kwa mara ya mwisho. Sikupendi na sikuhitaji. Niache nibaki na maisha yangu. Sitaki, nimechoka kuishi maisha haya. Mimi nimechoka. Tazama nilipo sasa hivi, tazama. Yote kwa sababu yako unajua. Nakuomba niache na maisha yangu sawa, najua nimekukosea, nisamee mimi basi niache. Nateseka mwenzio, nionee huruma. Pumbavu wewe.